Rais Joe Biden amefanya kitu cha kipumbavu kuyaruhusu majeshi ya Ukraine kutumia makombora ya Marekani kupiga maeneo ya mpakani mwa Russia. Hiyo ni kauli ya Rais Mteule wa Marekani Donald Trump akikosoa maamuzi yanayofanywa na mtangulizi wake ambaye ni Rais wa sasa wa Marekani Joe Biden. Biden aliipa Ukraine ruhusa ya kutumia makombora ya ATACMS yanayotengenezwa nchini Marekani kushambulia maeneo ya mpakani nchini Russia, jambo ambalo alikuwa akifahamu kuwa Rais ajaye yaani Trump asingekubaliana nalo. Tangu kupewa ruhusa hiyo, vikosi vya Ukraine vimekuwa vikitumia makombora hayo kufanya mashambulizi mfululizo katika maeneo ya Russia, ikiwemo kushambulia maeneo zilipo kambi za vikosi vya wanajeshi wa Russia, hususan eneo la kusini mwa nchi hiyo la Taganrog. Tovuti ya Russian Today imeripoti kuwa Wizara ya Ulinzi ya Russia iliripoti kuwepo kwa mashambulizi mawili kati ya sita ya makombora yaliyorushwa nchini humo na yanatajwa kuwa ni makombora ya ATACMS. Hata hivyo, mashambulizi hayo yalifanywa na vikosi vya Volodymyr Zelensky maeneo mbalimbali nchini Russia hayakufanikiwa kutokana na kukumbana na vizuizi vilivyosimikwa nchini Russia. Nanukuu, "Sidhani kama alipaswa kuiruhusu Ukraine kutumia makombora ya ATACMS na kupiga zaidi ya maili 200 ndani ya Russia," Trump aliwaeleza waandishi wa habari alipoitisha mkutano huo katika jumba lake la kifahari lililoko Mar-a-Lago nchini humo. "Sidhani kama suala hilo lilitakiwa kutokea na kuruhusiwa kutokea. Kwa nini walichukua uamuzi wa kuruhusu silaha zetu zitumike kuipiga Russia bila kuniuliza msimamo wangu, ilhali wanajua mimi ndio rais ninayekuja kuchukua madaraka?" alihoji Rais Trump, mwisho wa kunukuu. Na nukuu tena, "Nauona kama moja ya uamuzi wa kipuuzi kuwahi kufanywa na Biden," amesema rais huyo na kuongeza kuwa atabadili uamuzi huo mara tu atakapoingia ikulu ya taifa hilo Januari 20 mwakani. Trump amekuwa akimlaumu Biden kwa kuiingiza Marekani katika vita ya wazi kwa wazi, vita ambayo anadai Marekani haipaswi hata kujihusisha nayo, lawama ambazo ni mara ya pili anazitoa katika kipindi cha wiki moja iliyopita. Na nukuu, "Jambo lingine la hatari zaidi kwa sasa ni uamuzi huo," alieleza jarida la The Times kuwa Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky anatumia vibaya ruhusa aliyopewa na Biden kwa kurusha makombora ya ATACMS kiholela na kuyapiga maeneo ya Russia. "Nafikiri huo ni uchochezi wa kutaka kuendeleza vita hiyo na ninaona ni uamuzi wa kipumbavu," amesisitiza rais huyo. Kwa upande wake, Russia inachukulia uamuzi huo wa Biden kuiruhusu Ukraine kutumia makombora yake kama kuchochea zaidi vita hiyo, huku akidokeza kuwa inatambua kwamba makombora hayo hayawezi kurushwa bila kuhusisha wataalamu kutoka mataifa ambayo makombora hayo yanatengenezwa. Kauli hiyo ilitolewa na Rais wa Russia Vladimir Putin alipozungumza na vyombo vya habari mwezi uliopita. Kutokana na mashambulizi hayo, Russia ilijibu mapigo saa chache baadaye kwa kulipua eneo la kambi ya kijeshi la Ukraine ulipo mkoa wa Bryansk, ambapo eneo hilo ni eneo la Dnipro, kwa kutumia kombora lake jipya aina ya Oreshnik. Wakati huo pia, waziri wa ulinzi wa Russia alisema shambulio la Ukraine lililopiga eneo la Taganrog litajibiwa ipasavyo na vikosi vya Russia siku sio nyingi. Akizungumza Ijumaa ya wiki iliyoisha, msemaji wa ikulu ya Russia iliyopo Kremlin, Dmitry Peskov, alisema taifa hilo linakubaliana na msimamo wa Trump kwamba matumizi ya makombora hayo yanahatarisha usalama wa dunia, huku akisema namnukuu, "Ni ukweli ulio wazi kwamba Trump anatambua jinsi kutumika kwa makombora ya Marekani kunavyochochea mzozo huu kukua zaidi," alisema Peskov, mwisho wa kunukuu. Trump ameendelea kusisitiza kuwa nia yake ni kumaliza mzozo huo ndani ya saa 24 tangu kuapishwa kwake na kuingia ikulu ya Marekani, ahadi ambayo anadai Ukraine na Russia zina mashaka nayo. Kupitia mkutano huo wa jana na waandishi wa habari, Trump alisema kuwa kupata suluhu ya mzozo wa Russia na Ukraine huenda ikawa ngumu zaidi kuliko vita inayoendelea katika mataifa ya Mashariki ya Kati. Katika hatua nyingine, Trump amegoma kuweka wazi iwapo tayari ameshafanya mazungumzo na ikulu ya Russia juu ya kupata suluhu ya vita hiyo, japo rais huyo amesisitiza kuwa atafanya mazungumzo na pande zote mbili ili kupata suluhu ya suala hilo. Namnukuu, "Tutazungumza na mwakilishi ama wawakilishi wa Rais Vladimir Putin na Volodymyr Zelensky wa Ukraine kwa lengo la kukomesha vita hii," alisema Trump kuhusiana na mzozo huo uliodumu kwa zaidi ya miaka 3 sasa. "Machafuko haya ni ya kwanza tangu vita ya pili ya dunia na yanapaswa kukomeshwa na nitafanya kila niwezalo kuimaliza," amesisitiza rais huyo, mwisho wa kunukuu.
Miongoni mwa njia za kumaliza mzozo huo zinazotajwa na vyanzo vya habari nchini Marekani kuwa zitatumiwa na Trump ni pamoja na kumshawishi Rais Volodymyr Zelensky kusitisha mpango wake wa kujiunga na jumuiya ya kujilinda ya NATO. Pia Trump anatarajiwa kumshawishi Zelensky kuachana na matumizi ya silaha alizopewa na mataifa ya Magharibi na kuachana na mpango wake wa kuyarejesha maeneo yaliyotwaliwa na Russia kutoka mikononi mwake ikiwemo mkoa wa Donetsk, Luhansk, Kherson, Zaporizhia, Petrovsk na Crimea iliyotwaliwa na Russia tangu mwaka 2014. Nikuombe endelea kusalia na Mwananchi Digital, tutakusogezea kila updates inayoendelea kuhusiana na mzozo huo. Jina langu ni Mgongo Kaitira.